Kulikuwa na pesa zangu huku ndani ya drawer, ziko wapi?
Ni swali gani hili unaniuliza mimi? Tumeishi pamoja miaka 2, sijawahi kukuibia, nawezaje?
Sasa ni nani aliyeiba pesa zangu?
Ina maana haujui kama kuna mgeni ndani ya nyumba hii?
Unamaanisha Haitham ndio kachukua?
Sasa achukue nani au kuna mgeni mwingine zaidi yake? Kama kashaanza tabia hii, naomba umfukuze humu ndani. Siwezi kuishi na wizi.
Siwezi kumhukumu bila kuwa na uhakika, ngoja nikamuulize kwanza. Kuna pesa zangu zilikuwa chumbani kwenye drawer. Hivi sasa sizioni na Fatuma anasema hajachukua. Je, umechukua wewe?
Tobaki barua kishaota nyasi. Haya ndiyo matatizo ya kuishi kwenye nyumba za watu. Sasa humu ndani tupo watu watatu tu. Fatuma kashasema hajachukua. Hata nikisema sijachukua, Ochu ataweza kuniamini? Hapa sina budi kukubali tu liwalo na liwe kuliko kujivunjia heshima yangu. Ndio, ni mimi nilizichukua bosi. Nilikuwa nasafisha chumba chenu nikaziona chini, hivyo nikazichukua. Nilipanga nije nikukabidhi, ila nimesahau. Samahani bosi.
Kwa hiyo hizo pesa unazo wewe?
Ndiyo bosi, ninazo chumbani. Kwani zilikuwa shingapi? Maana sikuzihesabu, niliziweka tu.
Zilikuwa milioni 2.
Mama yangu, nilizani 2,000 au 3,000, kumbe ni milioni 2. Mungu wangu, mbona leo Haitham naumbuka? Mimi muuza ndizi naipatia wapi milioni 2 hiyo ya kumpa Ochu?
Haisa, mbona unachelewa kunijibu leo? Unaonekana kama una mawazo fulani. Mimi naenda klabu kukutana na rafiki zangu, nikirudi utanipa hizo pesa basi.
Sawa bosi. Mungu wangu, mbona umenipa mtihani mgumu kiasi hichi? Akiba yangu haifikii hata 50,000. Nitatolea wapi milioni 2 ya kumpa Ochu jamani? Lakini marehemu mama yangu aliniambia nikipatwa na tatizo nimwelekee Mungu na kumwomba msaada. Acha nikaswali rakaa mbili. Kwa zile hasira alizotoka nazo chumbani, nina uhakika anaenda kumwachisha kazi moja kwa moja. Mpango umekuwa rahisi hivi, sijatarajia. E Mungu nisaidie. Ah, pesa!
Oh, nimesahau simu yangu nyumbani, itabidi nirudi haraka. Sitoweza kuonana na marafiki zangu bila ya kuwa na mawasiliano.
Hakika kwa Mungu hakuna ninaloshindikana, hatimaye nimeziona. Lakini zimefikaje kwenye mfuko wangu hali ya kwamba sikuziweka mimi? Kuna kitu hakipo sawa hapa. Nahisi Fatuma amefanya jambo hili ili kuniharibia kibarua changu. Kwa kuwa mtihani huu nimefaulu, anaweza kunifanyia jaribio jingine kubwa zaidi hata la kutoa uhai wangu. Hakuna namna, sasa itanilazimu nirudi kijijini kwangu nikaendelee na biashara yangu ya ndizi. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vutani. Ochu, utanisamehe kwa hili.
Kama umependa simulizi hii, like video hii na uifollow hii account. Kisha comment next. Nitapost mwendelezo kama utakomenti next.